Mambo ya kukumbuka unapoelekea Kanaani ndilo somo letu la mchana wa leo. Mambo ya kukumbuka unapoelekea Kanaani. Nikombe tuwe makini, maana unaweza ukawa unadhani tunaanza kumbe tunamaliza. Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa 28 lilikuwa ni fungu letu kuu, nalo linasema hivi. Usihangaike kufunua sana, wale ambao sio wepesi kufungua Biblia, nisikilize tu mwana wa mfalme nisome kwa ajili yako. Neno la Bwana linasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa muende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Wana wa Israeli wakiwa Misri kwa miaka 430 wakiwa wametabika. Sina muda wa kueleza mateso walioyapata, namna walivyoingia kwa kishindo. Niwakumbushe, walienda Misri kwa ajili ya kutafuta chakula, na kipindi hicho akiwepo mfalme anayemjua Yusufu vizuri, akawapatia nchi, mji wa Gosheni, ardhi yenye rutuba, mahali ambapo walikuwa wanalima wanafanya biashara. Na baada ya miaka mingi kuisha, wakiwa wamezaliana, walienda watu 70, lakini wakawa watu wengi wengi sana, maelfu. Baadaye alifariki Yusufu na akaingia mfalme asiyemjua Yusufu. Mnakumbuka vizuri kwenye historia, nchi ya Misri wanaoishi kule wenyeji wote kipindi hicho walikuwa wanalipia kodi. Ukijenga nyumba unalipa kodi ya ardhi, ukiwa unalima shamba unalipa kodi ya ardhi. Lakini Yusufu aliwaambia Waisraeli, ninyi hamtalipa, maana ni taifa takatifu, ninyi ni ndugu zangu. Waliishi vizuri kwa amani. Lakini alipokufa Yusufu, pale Yusufu anapokufa akaingia Farao asiyemjua nani, wapendwa? Yusufu. Akatangaza hivi, hawa watu wameishi miaka mingi bure bila kulipa kodi, leo wataanza kulipa kodi. Na walianza kulipa. Si hivyo tu, wakaanza kufanyishwa kazi ngumu, wakijenga mapiramidi, wakichapwa hata viboko. Walishuhudia ndugu zao wakiuawa, walishuhudia wanawake wa Kimisri wakifanyiwa vitendo vya kikatili, walishuhudia mateso hayo yote. Na Biblia inasema wakalia wakamwambia Bwana, tutoe Misri. Mambo ya kukumbuka unapoelekea Kanaani. Na nikwambie tu kwamba kilio cha wana wa Israeli kinafananishwa na kilio chetu leo. Watu wengi tunalia, ni heri Yesu angerudi. Kitafuta watoto wanavyolala njaa, wanalia Yesu angerudi. Kitafuta watu wanavyokufa kwa ajili ya mauaji, ya mambo ya kisiasa na kadhalika. Jana nikiendesha hotuba katika kanisa moja mahali fulani, nikawa nawaambia tathmini namna watu wasivyoheshimu uhai wa wanadamu leo. Zile tafiti zinasema kwa mwaka duniani mimba zaidi ya milioni 44 huwa zinatolewa kila mwaka. Watu wamechoka kuzaa. Natoa mimba milioni 44, lakini watoto 500 wao wanauawa kila mwaka. Na hao watoto 500 wanaouawa, watoto 490 wanauawa na wazazi wao wenyewe. Na wale watoto 10 wanauawa na step parents, wazazi wa kambo. Kwa hiyo ukiangalia yote yanayotesa dunia leo, watu wanavyohangaika, magonjwa yasiyokuwa hata na majina, mengine yanakuja unashtukia lilikuwa linaitwa corona, mara limebadilika uviko. Linakuja lilikuwa linaitwa sijui nini silimu, mara ukimwi, mara nini, yanakwenda yanabadilika. Dunia ikivurugika, watu wengine wanasema ni heri Yesu ungerudi. Ndoa zimejaa moto, hakuna amani. Wakati huo Biblia inakwambia hakuna kuachana hadi mauti itakapofanyaje. Hapo ndipo mtumishi wa Mungu, Mkristo mcha Mungu anasema Yesu urudi. Ndiyo unataka twende mbinguni, ndiyo. Ndiyo unataka twende Kanaani, ndiyo. Kabla ya kwenda Kanaani, kumbuka mambo matatu mchana wa leo kabla ya kwenda Kanaani. Na haya mambo matatu Farao aliyaelewa, akawaambia wana wa Israeli, ninawaruhusu nendeni, lakini haya mambo matatu sitawakubalia. Jambo la kwanza tumelisoma kwenye Kutoka 8:28, aliwaambia nendeni lakini msiende mbali. Nendeni Kanaani lakini msiende mbali. Kwa lugha nyingine alichokuwa anakisema ni nini? Nendeni lakini mbaki katika Misri. Fanyeni mambo ya Kimisri, jifunzeni mila za Kimisri, jifunzeni tamaduni za Kimisri, fanyeni matendo ya Kimisri, msiende mbali. Nataka niwatie moyo wana Kizota wenzangu, ukiamua kwenda Katika mambo ya kiroho nenda mbali hata Farao ashangae. Leo shetani hazuii watu kumwamini, ila anachokizuia ni kwenda mbali. Ndio mtachumbiana, lakini kauchumba hakataenda mbali. Shangaa tu anakuambia, nimegundua wewe hatutaishi pamoja. Haya, na mahali uliotoa basi mkiamua mrudishe au muache. Leo Mungu hazuii watu kuwa wasabato. Anawaambia iweni wasabato, lakini msiende mbali. Nusu muwe wapagani, nusu muwe wa Kristo. Hilo lilikuwa ni sharti la kwanza, wasiende mbali. Sharti la pili katika Kutoka sura ya 10 na ule mstari wa 11. Sikiliza tu mwana wa mfalme, usihangaike kufunua, ninasoma kwa ajili yako. 10 mstari wa 11, Biblia inasema, sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Sharti la pili alilolitoa Farao, waende watu wazima, watoto wabaki. Hebu nitazame kidogo mahali hapa mshiriki. Anachokisema hapa Farao ni nini? Alielewa kabisa kwamba wakienda walio watu wazima suni watakwenda kufa, watapukutika. Kwa hiyo hawa watoto wadogo wabaki Misri, wafundishwe imani ya Kimisri, mchanganyo wa miungu ya Kimisri, wasimwelewe Mungu wa kweli. Na huwa nikifika mahali hapa huwa nawakumbusha kanisa kwamba tusipokaa makini kuna saa inakuja hawa vijana wetu, watoto wetu tunaoendelea kuwaacha Misri, saa inakuja huenda hawataelewa Mungu wa Waebrania yukoje, watamfananisha na Mungu wa Wamisri. Si mnaona taratibu taratibu tu hata humu ndani ya kanisa mambo yanavyokwenda yanaingia taratibu, yaliyokuwa kule duniani yanaingia taratibu kidogo kanisani, na tunayasema ni ya kanisa tu, ila yameadvance, tunavika Ukristo. Ndicho alichokuwa anakisema Farao, niachieni watoto wenu, nendeni ninyi watu wazima, hawa watoto nitawafundisha namna ya kumchanganya Mungu na miungu mingine, namna ya kumchanganya Mungu na miungu mingine. Na kama Wamisri wangewaacha watoto kule, maana yake ilikuwa ni nini? Hakuna ambaye angewavusha wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, wote wangefia jangwani. Mnakumbuka waliotoka Misri walikuwa watu milioni 2, wanaume 600,000 na hawa watoto na wanawake zaidi ya milioni 1. Lakini Biblia inasema wote waliotoka Kanaani, Misri, watu zaidi ya milioni 2 walifia jangwani, wakavuka watu wawili tu, Joshua na nani kanisa? Kwa lugha nyingine, hawa wote ambao walivuka wakafika Kanaani ni watu waliozaliwa humo Misri, humo jangwani, watoto wadogo. Kwa hiyo kama wangebaki wazee kule, wangebaki watoto, wangesafiri wazee wakafia njiani. Nataka nikuulize mchana wa leo, hii safari tunayokwenda Kanaani, unaenda na watoto au umewaacha Misri? Au umewaacha Misri? Taifa moja inayotafiti mambo ya ugaidi unaoendelea duniani linaitwa Stati, ugaidi na matokeo ya ugaidi, inasema katika ulimwengu wa leo mambo mengi yametungwa, filamu zimetungwa, season zimetungwa na kila aina ya mambo ya duniani. Anasema katika kila filamu moja kuna vitendo 6,000 vinavyofundisha ukaidi kwa watoto, wanajifunza 6,000. Nilikuwa natoa semina kanisa moja hapa Dodoma, nikamwambia hata hivi vichekesho tunavyoviona vya kina Bwakila, anatokea anasema Bwakila, kati ya akili na fedha unachagua nini? Mimi nachagua fedha. Unachagua fedha kuliko akili? Ndio. Kwani wewe mjomba ungechagua nini? Mimi ningechagua akili. Sema si kila mtu anachagua ambacho hana. Hayo majibu ni kejeli zinafundishwa kwa watoto wake wa baadaye na waume wa baadaye. Ndio ambao baadaye unakwenda kumuuliza mke wangu chakula kiko wapi, anakuambia oh, umesahau hapa sio restaurant. Maana wamejifunza taratibu, lakini kwa uhakika kila televisheni inapoonyesha filamu na season kuna matendo 6,000 ya kejeli na dharau mtoto anaojifunza ndani yake. Nikuulize swali, mwanao ameangalia filamu ngapi mpaka hapo? Kila filamu moja ina matendo 6,000 ya kejeli na dharau. Anasema kila filamu moja ina matendo 12,000 hadi 18,000 yanayochochea zinaa. Akiangalia wewe unapokomaa kusema kuna kitu tunajifunza hapa, lakini kuna matendo 12,000 hadi 18,000 wameyapandikiza wanaofundisha zinaa ndani yake. Nendeni ninyi watu wazima, niachieni watoto Misri niwalee.
Ndio maana hata hivi tunavyojenga kanisa, ninashukuru kanisa kwa mkakati huu. Hawa watoto waliokaa hapa, hii sio ibada yao stahiki. Ningekuwa duniani ningesema hivi, hiki tunachowafanyia hiki ni changalamacho. Hakuna ibada ya dakika 5, hakuna ibada ya dakika 2. Ibada yao itakuwa pale kanisani. Kama unahitaji watoto waingie Kanaani, na wewe jenga jengo la ibada ya watoto, wataingia Kanaani. Sikiliza, sharti la pili aliwaambia, nendeni ninyi watu wazima, niachieni watoto. Wale mliozaliwa kanisani mnakumbuka, mimi nikiwa mtoto nilipojifunza visa nilivyofundishwa na vikumbuka mpaka leo. Ila watu wazima waulizeni, hata somo la jana kwenye ufunguzi wameshasahau. Mechoka na mambo ya duniani. Nendeni watu wazima, niachieni watoto. Mambo ya kukumbuka unapokwenda Kanaani. Jambo la kwanza, unapoamua kwenda, nenda mbali, usikubali kubaki karibu. Jambo la pili, nenda na watoto wako. Maana sikiliza, kuwaacha watoto, hakuna ambaye ataingia Kanaani bila mtoto. Na hata hivyo hao watoto ndio walioingia Kanaani, watu wazima walifia njiani. Sharti la mwisho, la tatu na la mwisho mchana wa leo, Kutoka sura ya 10 mstari ule wa 24, tulia nikusomee mwana wa mfalme. Biblia inasema hivi, Farao akamwambia Musa, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu na waende pamoja nanyi. Farao amebadilika tena. Awali alisema hivi, msiende mbali. Walipokataa akawaambia nendeni mbali ila acheni watoto. Waliposema tunabeba na watoto, akawaambia haya, nendeni na watoto ila acheni kondoo na ng'ombe. Hebu nipungie mkono nikwambie kitu mpendwa mchana wa leo. Sikiliza nikwambie kitu cha pekee. Alichokuwa anakimaanisha ni nini mahali hapa? Waende waache mali zao nyuma yao. Kama mnakumbuka vizuri, kipindi hicho Yesu alikuwa bado hajazaliwa duniani. Kama mnakubaliana nami sema ndio. Dhambi ziliondolewa kwa kafara ya wanyama ambayo iliwakilisha damu ya Yesu. Na leo Farao anawaambia nendeni, lakini acheni kondoo na wanyama wengine. Maana yake ni nini? Acheni utakaso nyuma, acheni ibada ya utakaso nyuma, mwacheni Yesu nyuma yenu. Nendeni peke yenu, mwacheni Yesu. Maana Farao alielewa kabisa kwamba Yesu atazaliwa muda sio mrefu, na kafara walizokuwa wakizifanya zilimwakilisha Yesu. Sikia nikwambie habari njema nyingine. Hata ule usiku wa manane Mungu aliposhuka kupiga uzao wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, kilichookoa watoto wale wa kwanza wa wengine ni damu waliopaka kwenye mimo ya milango. Kama nakubaliana nami sema amina. Sasa angalia Farao alichokifanya. Kabla hawajaingia kwenye process ya kupaka damu, alielewa ni damu tu itakayokomboa Waisraeli. Akasema kabla hawajakombolewa na damu, nataka nibinafsishe wanyama wote wawe wa kwangu. Kwa hiyo hili tukio la kuambia nendeni mwache wanyama hayakuwa mazungumzo locally, kwamba ni ya kawaida. No, ilikuwa ni jambo la kisheria. Tunaandikishana kwamba mtasafiri ninyi, lakini ng'ombe wote na wanyama wote ni mali ya Farao, hawatatoka. Kwa hiyo kama Yesu angetangaza au Mungu angetangaza, sasa sikiliza, usiku wa leo nitaipiga Misri wazao wote wa kwanza, lakini atakayepaka damu kwenye mimo ya milango atapona. Ambacho kingefanyika ni nini? Israeli wangekubali na kusema tutapaka damu, lakini wangepaka damu ya nini? Maana wanyama wote ni wa Farao. Wangeenda kwa Farao wakamwambia Farao, sikiliza, tumeambiwa tutoke Misri, ila lazima tupake damu kwenye mimo ya milango. Na Farao angewaambia hivi, ili niwape wanyama wa kupaka damu, lazima mnisujudie mimi na miungu yangu. Hatari ya kuwekeza mali kwa Farao. Farao akisha kamata zile mali, anawaambia hamtatoka, na wasingepaka mimo damu kwenye mimo ya milango. Tofasiri nyingine ni nini? Wangefia Misri kama walivyokufa wengine. Hakuna kutoka. Sharti la tatu, unapoamua kuondoka, ondoka na mali zako. Bwana asifiwe. Sio utangulie peke yako. Hao watu wanataka waache mali nyuma, wamwache Yesu nyuma, waache kafara nyuma. Na nataka nikwambie hata leo hili jambo nimekuwa nikilisema mara nyingi hapa Kizota, sio mara ya kwanza. Hata ibada ya utakaso, unapoomba toba, Isipotanguliwa na hazina yako, unapoteza muda. Sala zako na sadaka zako zimeingia wapi jamani? Mbinguni, Kornelio aliambiwa. Kwa hiyo hawa wakaambiwa, nendeni mwache ng'ombe, nendeni mwache kondoo. Kwa lugha nyingine, waache ibada ya matoleo nyuma yao. Hakuna kafara tena njiani, hakuna dhabihu tena njiani. Swali la mwisho ninalokuuliza mchana wa leo, ndio wote tuliokaa hapa tunaenda Kanaani. Umeenda na mali zako? Nishukuru sana kanisa kwa mpango wa kuunda vikundi. Hapa kuna wengine wameshaanza kusema wangeelewa nilivyo na hali ngumu, na vile mzee wa kanisa amesema kila kikundi milioni sijui na 500,000. Wangeelewa nilivyo na hali ngumu. Wangeelewa nilivyo na hali ngumu. Juzi kwenye kanisa la Nguzo Mbili tulikuwa na ununuzi wa eneo, wakasema tunatafuta milioni 20. Ukisema ni kana kwamba ni ndogo, ninyi mnaweza mkaiona ndogo, lakini baadhi wakasema mchungaji, malengo mengine msiyasemeseme. Milioni 20 sasa hivi na tumetoka kwenye makambi. Lakini nataka nikwambie ndani ya wiki kadhaa wale watu wamenunua kile kiwanja na lile eneo limekuwa ni la kwao tayari. Tukiamua, sikiliza, alichokuwa nakimaanisha Yesu ni nini? Safari ya kwenda Kanaani sio yao, ni ya Yesu mwenyewe. Na ili uelewe kwamba ni ya kwake, nani aliyetengeneza barabara kwenye ile bahari ya Shamu? Sio Musa, sio Musa, ni Yesu mwenyewe aliyetengeneza barabara. Nani aliyewapatia maji ya kunywa kwenye ule mwamba? Nani aliyeangusha ngome ya Yeriko bila kutumia silaha yoyote? Ni Yesu mwenyewe. Kanisa la Kizota, vita tuliyoianzisha ni ya Yesu mwenyewe. Sisi tukubali tu, sisi tutii. Na nataka niwaambie Mungu ni wa pekee sana. Unaweza ukasema kwamba hauna pesa, ila ukibanwa kwenye kona nzuri, pesa inapatikana. Kwa nini tusiende kabla hatujabanwa kwenye kona nzuri? Mwambie Yesu, ninakwenda Kanaani, nakwenda mbali zaidi, ninakwenda mbali zaidi. Na wewe uliye na uwezo wa kuitoa hiyo milioni, usiseme tuko kwenye familia 4. No, waambie changeni, changeni, ila mimi milioni ninaweza peke yangu bila kuchanga na familia nyingine. Ndio maana Yesu ametuchanganya wenye talanta 1, wenye talanta 3 na wenye talanta 5. Waambie tu wana kikosi wenzako, mimi ninaweza kutoa hiyo milioni peke yangu. Saa imefika dunia hii tuondoke na mali zetu wapendwa. Tuondoke na mali zetu wapendwa. Kuna profesa mmoja msomi, wale mnaopita mitandaoni, mtu mkubwa sana hapa duniani, Mwadventista, ni kana kwamba aliota kifo chake, akagundua ni kana kwamba amekaribia kufa. Alichokifanya ni nini? Alienda General Conference, akawaambia ninaona makanisa mengi hawana pa kuabudia, nitafadhili kanisa kila mahali kulipo na kanisa. Hata sisi hapa tulipigiwa simu kama mna kanisa halijaezekwa, ila wakaweka kasharti lisiwe la mjini. Sasa nikasema sijui Kizota tuihamishie kijijini ili na sisi tupate msaada wa kuezeka. Amejitoa duniani kote, akagundua hizi mali zinakwenda kuharibika, akaenda kwa wanasheria akaandika zaidi ya 90% ya mali yangu inakwenda kwenye kanisa, itaezeka makanisa, itasomesha wachungaji. Baada ya siku chache kuandikisha, yule profesa akalala usingizi wa mauti. Sasa kuna watu tunakwenda kulala, tunaacha akaunti zetu zinasoma hela ambayo watanunua ng'ombe ya kula msibani. Wajamaa wanalia huku wanaulizana, tunakula beberu mdogo hivi. Kabla hajafika mahali hapo, nenda wewe, nenda na watoto, nenda na mali zako. Ndiyo wito wa Yesu mchana wa leo. Kama uko pamoja nami katika hayo, simama tupate kuomba pamoja. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Kumbuka mambo matatu tunapokwenda Kanaani. Na niwahakikishie wana Kizota, mimi sio nabii wala mwana wa nabii. Ujio wa mwana wa Adamu uko karibu sana. Ni wale tu waliowekeza mali zao kwake, ni wale tu waliowekeza mali zao kwake ndio watakaoelewa hiki ninachokizungumza. Wekeza. Na mimi nashukuru kanisa la Kizota ni watu ambao katika kutoa, naamini hata jimbo hili naelewa kwamba mnafanya vizuri. Bwana wabariki sana. Sasa huo moyo usife. Usife. Tarehe 2, siku ya pekee ambayo sisi hiyo 500 yako, hiyo 1000 ya kwako tunaenda nayo Kanaani. Farao angewawini hawa watu, wasingekuwa Kanaani, wasingeingia. Sikiliza haya majibu ambayo Musa alimjibu Farao, halafu hayo majibu yawe ya sisi pamoja. Sikiliza vizuri halafu tuombe. Fungu la 25. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi.
Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Sema amina. Huyu jamani jasiri. Angalia, Farao amesema msibebe wanyama. Musa anasema hivi, sio tu hatubebi wanyama, tunataka na wanyama wa Misri mtupatie sisi, alafu na wakwetu hautasalia hata ukwato. Kwa lugha nyingine, haitasalia hata senti, haitasalia hata shilingi 50. Na mimi nakutia moyo, kakusanya hata hizo kwato zilizobaki kule, kusanya, hautasalia hata ukwato ambao hautajenga kanisa la watoto. Baba yetu muumbaji wa mbingu na nchi, tumeamua kwa pamoja kwenda Kanaani. Tumeamua kwenda tukikumbuka haya mambo matatu. Tuko tayari kwenda mbali sana na hata Farao ashangae. Tuko tayari kwenda na watoto wetu hata Farao ashangae. Tuko tayari kwenda na mali zetu hata Farao ashangae. Ninakuomba neno hili moja tu mchana wa leo. Iko tarehe inakuja, tarehe 2, ambayo kila mmoja anapaswa kufanya historia yake kwa ajili ya jengo hili. Kila mmoja anapoondoka leo akienda kufikiria, fungua milango ya kiuchumi. Waliokuwa na madeni wameazimwa fedha zikarudishwe ili zikajenge mali ya kanisa lako. Ambao biashara ilikuwa imelala haiendi, kaiamshe ili kanisa lako likajengwe. Ambao Mungu wa mbinguni mishahara yao ilikuwa imeshikiliwa, nenda kaamshe mishahara yao. Na wengine kawapatie hata posho za pekee, travel allowance, sitting allowance kwa wingi, vikao vingi, ili wakapokea allowance na kanisa lako likajengwe. Sante, maana wewe ni wa pekee. Wajasiriamali, nenda kavike utukufu bidhaa zao zikanunuliwe hata washangae. Mianzo hii ikawe mianzo ya baraka. Jambo la mwisho, tunakemea magonjwa na maradhi kwenye kanisa hili. Watu wako wakadumu na afya njema, ili fedha ambazo zingeenda hospitali zikatumike kujenga kanisa lako. Na hata Baba yetu, kanisa hili litakapomalizika, utukufu vikakurudie wewe na heshima pia. Asante maana umekuwa nasi. Jina lako likinunuliwe milele na milele. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.